Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, amani na iwe kwako. Na kukaribisha katika channel hii ya KAIROSTV Elimika, ambayo ni madhabahu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na masuala mbalimbali yahusuyo jamii, ndoa, familia na malezi. Mafundisho kupitia channel hii yatakusaidia kuimarisha afya yako ya akili, mwili na roho. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo. Neno la Mungu linasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Tunasoma haya katika Biblia kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari ule wa kwanza a. Karibu sana. Leo nitazungumzia mada isemayo uponyaji wa majeraha ya nafsi. Mada hii ni nzito na muhimu sana. Kabla ya kuzungumzia mada hii, ni muhimu kufahamu majeraha ya nafsi ni nini hasa. Majeraha ya nafsi kwa Kiingereza ni psychological trauma au emotional wounds. Majeraha ya nafsi ni maumivu makali ya ndani kihisia na kiakili au kisaikolojia ambayo mtu hubeba kutokana na maumivu mabaya au magumu maishani. Tiba na uponyaji wa majeraha ya nafsi unapokosekana kwa mtu huweza kuathiri nyanja nyingi za maisha yake. Maisha huvurugika, ambapo uchungu yaani pain na hisia hasi yaani negative feelings huchukua nafasi ya amani na uwezo wa kufanya maamuzi yenye tija. Katika Biblia, maneno majeraha ya nafsi hayatumiki moja kwa moja. Biblia mara nyingi hutumia maneno kama vile moyo uliovunjika, moyo uliokufa, moyo uliopondeka. Katika Zaburi ya 147 mstari wa 3 tunasoma maneno ya Mungu yasemayo, huwaponya waliopondeka moyo na kuzifunga jeraha zao. Na katika kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa 1 maneno ya Mungu yanasema, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenituma ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Yesu mwenyewe alijitambulisha na unabii huu kama tunavyosoma katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 18. Hali kadhalika katika Zaburi ya 34 mstari wa 18 tunasoma maneno ya Mungu yasemayo, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Na tafsiri zingine zinasema waliokufa moyo. Mungu huwaokoa wote waliokata tamaa kabisa. Zaidi sana, ili kulitendea haki somo hili au mada hii, ni muhimu kufahamu muundo wa mwanadamu wa kiuumbaji. Kiimani, mwanadamu ameumbwa na sehemu kuu tatu, yaani roho, the spirit, nafsi, the soul, na mwili, the body. Tazungumzia hizi kwa kifupi. Nianze na kuzungumzia roho, the spirit. Hii ni sehemu inayoungana na Mungu. Roho ndiyo sehemu ya mwanadamu inayowasiliana na Mungu, inayopokea uhuishaji wa Mungu hasa wakati wa wokovu au matengenezo ya kiroho. Ndiyo makao ya dhamiri. Roho ni chanzo cha uhai. Roho huonekana kama nguvu ya uhai au pumzi ya Mungu ndani ya mwili ambayo inapotoka mwili hufa, kama tunavyosoma katika Zaburi ya 104 mstari wa 29. Maneno ya Mungu yanasema, waiondoa pumzi yao, wanakufa na kurudia mavumbi yao. Nafsi, the soul. Nafsi inaweza kumaanisha maisha yote ya mwanadamu. Nafsi ndiyo sehemu inayojumuisha mambo yafuatayo: akili au fikra, hisia, hisia za furaha, huzuni, hasira, uchungu. Lakini pia nafsi hujumuisha utashi au mapenzi. Tunaposema utashi au mapenzi, maana yake uwezo wa kufanya maamuzi. Lakini pia nafsi hujumuisha kumbukumbu. Kwa ujumla, tunaweza kusema kuwa nafsi ni makao au kituo cha ufahamu, kituo cha maadili, kituo cha kiroho cha mwanadamu. Nafsi ni mimi wa ndani, ni wewe wa ndani, jinsi unavyojifahamu, jinsi ninavyojifahamu. Kwa Kiingereza tunasema a hidden area. Sehemu hii ya mwanadamu imebeba mambo mengi sana. Nafsi imebeba mambo mengi sana. Nafsi ni chemchemu ya mambo mengi katika maisha ya mtu, na hapa ndipo majeraha mengi yanapotokea. Kazi ya nafsi ni kutafsiri taarifa kutoka kwenye mwili kupitia hisia na kuziwasilisha taarifa hizo kwenye roho na kinyume chake. Nafsi huonekana kama kiunganishi kati ya roho na mwili. Mwili una viungo vingi. Mwili ni chombo cha kuishi katika ulimwengu wa kimwili. Sasa majeraha ya nafsi huathiri mwili. Kwa hiyo nafsi ya mtu inapopigwa, inapojeruhiwa, athari zake huanza kuonekana katika mwili. Mtu anapokosa tiba na uponyaji wa majeraha ya nafsi, anaweza kufa polepole na ghafla. Wako watu ambao majeraha ya nafsi yanawatafuna. Kutafunwa huko ni kama mtu ameanza kufa polepole. Lakini wako baadhi ya watu ambao wamekufa ghafla kwa sababu ya majeraha ya nafsi. Mwenye pumzi yake anaichukua. Huu ni utangulizi. Sehemu inayofuata nitazungumzia kwa kina vyanzo vya majeraha ya nafsi. Fuatana nami. Mungu akubariki.
Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo.